Tangu enzi za mababu, miti asili imekuwa chanzo cha tiba katika maisha ya mwanadamu. Kabla ya kuibuka kwa dawa za kisasa, jamii nyingi duniani zimetegemea miti kutibu magonjwa mbalimbali. Hadi leo, miti ya dawa bado ni mchango mkubwa katika afya na ustawi wa watu, ambapo mizizi, majani na magome yake hutumika kutibu wagonjwa mbalimbali. Alfatah TV tulifanya mahojiano maalum na afisa misitu na wanyamapori kutoka idara ya misitu Zanzibar, Mzee Hamis Mohamed. Anaeleza nafasi muhimu ya miti ya dawa ya asili katika maisha ya mwanadamu.
Kiujumla katika misitu yetu tuna miti mbalimbali ya asili ambayo inapatikana na inaweza kutumika kwa madawa. Inatibu magonjwa mbalimbali, kwa mfano maradhi kama ya matumbo, inasaidia pia kuongeza damu, lakini pia kushusha presha na maradhi mengine kama vile ya kina mama, tumbo la uzazi, yanasaidia sana katika kutibu. Tunaweza kutumia mti kama wa mbarika katika kuondosha mambo ya umvimbe, kwa mfano kama majipu tunatumia hayo. Tunachemsha mbegu, tunachukua mbegu zile mbarika na tunameza kama tunameza dawa kama Panadol, tunaweza kumeza kama hadi 7 kwa siku, inaweza kusaidia kuondosha yale mambo ya, inakuwa ni kama antibiotic, kuondosha mambo ya uvimbe kama majipu, inasaidia sana katika harakati hizo. Lakini katika matibabu ya maradhi kama ya matumbo, mara nyingi tunatumia mti unajulikana kama mdi msitu. Huu unaweza kutumia majani au mzizi, unachemsha, unaweka chumvi kidogo na unaweza kunywa kama kikombe cha kahawa kama mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni, inasaidia. Lakini pia athari za kiafya, lazima unatakiwa ufuate wataalamu, sio unatumia tu ile miti. Ufuate wataalamu ili wakupe ile proper dosage au kima cha kutumia, na usije kutumia kingi kaleta athari kwa kiafya baadaye. Kupitia na utaalamu uliokuwepo wa maabara, watu tayari wameshaanza kutumia hizo baadhi ya dawa. Kwa mfano, utakuta tunatumia quinine. Quinine ni mti unatumika, lakini umefanywa process ambazo za kileo ambao watu wanakutumia na bila kuleta madhara. Miti kwa vile ina matumizi mengi na tunaitumia katika harakati zetu, kama hatukuwa angalifu inaweza kupotea, lakini tunachojitahidi kwamba tuna njia tofauti ambayo tunatumia ni kuwapa watu elimu kwa ajili ya uzalishaji, lakini katika pia matumizi, ili kujali sana mazingira. Lakini katika matumizi ya miti hii kuhakikisha kwamba inakuwepo, tunaizalisha zaidi na kuwapa fursa ya wanajamii kuweza kuzalisha na kuweza kutumia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunatoa elimu, tunazalisha, lakini wanatumia katika matumizi endelevu. Athari za kimazingira kwa ile miti, watu wengine hawana taaluma ya kutumia miti vizuri. Kwa mfano, utakuta tunatumia mizizi, magome. Athari za kimazingira, wanatumia hivyo vitu, maana yake unaweza ukapelekea mti kufa. Na unapokufa maana yake hatujui miti ile ipo idadi mingapi. Kwa hiyo inaweza kutoweka na vizazi vyao visiweze kuona hiyo aina ya miti. Wito wangu kwa jamii, kwanza tuweze kujifunza kuelewa masuala mazima ya uhifadhi, na tukisha kuelewa maana yake tuwafundishe wenzetu na wao pia waweze kuelewa, lakini pia tu practice au tufanye mazoezi ile hatua za kupanda, kama tunasema kwamba misitu ni uhai, kwa maana tupande, tuhakikisha tunaidumisha inakuwepo. Na kwa upande wa serikali izidi kushajiisha watu, ikiwemo kuwapatia miti, kuendelea kuwapatia miti kwa free, kwa bila malipo kuweza kuotesha, lakini pia kuwe na sheria kwa wale ambao watakiuka au pengine wataharibu mali asili hasa hizo za miti, kuweza kuadhibu na kutoa pengine onyo au funzo kwa wengine wasifanye tabia hiyo ya kuweza kuathiri miti yetu asili au misitu yetu.
Miti ya dawa ya asili si tu chanzo cha tiba, bali pia ni urithi wa kitamaduni na nyenzo ya kulinda mazingira. Ni wajibu wa kila mmoja kuilinda na kuendeleza hazina hii kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.